Inaitwa Yeriko kutoka Kisongo.
Mhm.
Akasema, je, mwili wa mama yake Yesu ulipalizwa mbinguni ulivyokuwa kaburini?
Mhm.
Je, mwili wa mama yake Yesu ulipalizwa mbinguni ulivyokuwa kaburini?
Yeah. Aha.
Mm.
Kwanza nataka anayetufuatilia ajue kuwa hapa tunajibu maswali kutokana na kweli ya Biblia.
Mhm.
Hatujibu maswali labda kumfanya mtu fulani wa dini fulani ajisikie vibaya.
Mm. Mhm.
Hapana, tunajibu kutokana na Biblia.
Mm.
Mfano wa maswali kama hayo, mtu anauliza ubatizo upi ni sahihi, wa maji mengi au wa maji machache?
Mhm. Mhm.
Ukisema kwa mujibu wa maandiko ni wa maji mengi, unakuta kuna mtu mwingine wa dini fulani ambayo labda pengine kwao wanaamini katika maji machache, anajisikia vibaya.
Mm. Mm.
Kwa lengo sio kujisikia vibaya, lengo ni kuitafuta kweli ili tuweze kujua.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo hili swali linaenda moja kwa moja katika historia, kwa sababu tunajua Biblia imekaa kimya juu ya wapi mama yake na Yesu alizikwa ama alienda wapi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo maanake linarudi kwenye historia ili tuweze kulijua.
Mm. Mm.
Kwanza kabisa, mama yake na Yesu ambaye ni Mariamu alipokufa hakupaa kwenda mbinguni kwa mujibu sasa wa historia, lakini pamoja na Biblia.
Mm. Mhm.
Hapana, Biblia ina rekodi ya watu wawili tu waliopaa kwenda mbinguni, ambaye alikuwa ni Nabii Eliya pamoja na Henoko.
Mm. Mhm.
Lakini na mwingine pia alikuwa ni Nabii Musa, ambao na wao pia rekodi yake hakuzikwa kawaida kama binadamu wengine wanavyozikwa.
Mhm. Mhm.
Hivyo basi, naye Mariamu huyu sasa mama yake na Yesu, naye alikufa kawaida kama wanadamu wengine, isipokuwa yeye ni mwanamke aliyepata neema miongoni mwa wanawake wote duniani.
Mm.
Yaani kuanzia mwanamke wa kwanza mpaka hivi tulivyo na mpaka dunia itakavyoisha.
Mm. Mm. Mm.
Manake huyu ndo alikuwa mwanamke aliyepata neema kuliko wanawake wote. Na uzuri hili hata upande wa pili kwenye msaafu inamkiri.
Mm.
Mtume Muhammad anasema Mariamu ni mama aliyepata neema kubwa kuliko wanawake wote.
Mm. Mm.
Hii ikiwa na maana hata mama yake na Mtume Amina bin Mutwalibu hakuwa na neema kubwa kama alionayo Mariamu.
Mm. Mm.
Yes, kwa hilo tu ndo linalomtofautisha sasa na wanawake wengine. Lakini kwenye swala la kufa ni alikufa kawaida kama binadamu wengine walivyokufa, kama mitume wengine walivyokufa, kama manabii wengine walivyokufa ndani ya Biblia, na ilikuwa ni kawaida.
Mm.
Sasa hapa kuna nadharia mbili kuhusiana na wapi Mariamu alizikwa, na zote tutaziangalia.
Mhm. Mhm.
Nataka tuingie kiundani zaidi ili tuweze kujua.
Sawa.
Najua ameuliza hili swali kwa sababu ya na ninaelewa kabisa, ndio maana mwanzo nikaanza kusema hatuko hapa kama kufanya mtu fulani wa dini fulani au dhehebu fulani ajisikie vibaya, hapana.
Mhm. Mm.
Sasa nadharia ya kwanza inasema alizikwa Yerusalemu, na nadharia ya pili inasema alizikwa Efeso, ambayo kwa sasa hiyo Efeso iko nchini Uturuki.
Mm. Mhm.
Yes, hiyo nadharia ya pili. Kwa tutaenda kuangalia tuone wapi na nadharia ipi ina nguvu pamoja na ushahidi wa kutosha. Kwa tuone nadharia ipi.
Mm.
Sasa nadharia ya kwanza ni kuwa kaburi la Mariamu ni eneo katika bonde la Kidron linalotazamana na jiji la kale la Yerusalemu kulingana na baadhi ya makanisa ya Mashariki. Na mahali hapo huashiria kuzikwa kwa Mariamu, maana maamini huyu mamake na Yesu, na baadaye kupalizwa kwenda mbinguni.
Mm. Mhm.
Yes, kwa nataka hapa aliyeuliza swali anisikilize na watu wengine wasikilize vizuri.
Mm.
Kwa kaburi liko kwenye pango lenye umbo la msalaba chini ya bonde la Kidron karibu na grota ya Gethsemani na bustani ya Gethsemani hapo. Lakini sasa malikia wa zama za Crusade, tukisema zama za Crusade watu sasa lazima urudi kwenye historia. Kuna kitu kinachojulikana kama Crusade War ambayo ilitokeaga hapo hiyo Mashariki ya Kati.
Mm. Mhm.
Sasa kuna malikia mmoja alikuwa anaitwa Melisenda, aliamuru ujenzi wake, yani miaka 800 iliyopita. Maana hiyo Crusade War ilitokeaga miaka 1112 ndio ilitokeaga ikaenda mpaka miaka 1600.
Mm.
Hii Crusade War ilikuwa ni vita kati ya Waislamu na Wakristo, hiyo hapo Mashariki ya Kati hapo.
Mm.
Kwa Melisenda na mama yake Morfia pia wakawa wamezikwa kwenye shimo hilo, ingawa sasa makanisa ya Mashariki yanahusianisha makaburi haya na wazazi wa Mariamu.
Mamake na Yesu, wazazi wake, ambapo mamake Mariamu alikuwa anaitwa Ana na babake alikuwa anaitwa Joakim au Yoakim kwa Kiswahili.
Mhm.
Kwa mapokeo yao pia yanashikilia kuwa Yusufu mume wa Mariamu na babake mlezi wa Yesu amezikwa hapo, kwa sababu Yusufu hakuwa baba mzazi wa Yesu, alikuwa ni baba mlezi.
Mm.
Baba yake anajulikana ni nani?
Mm. Mm.
Yes. Sasa Mariamu alimaliza vipi maisha yake ya kidunia na wapi na jinsi gani? Maana ndo maswali ya kujiuliza.
Mm.
Ingawa Injili zinarekodi kifo na kufufuka kwa Yesu kwa undani, lakini mwisho wa maisha duniani ya mamake na Yesu hayajaandikwa popote katika Agano Jipya.
Mm.
Ila tu tunakumbuka mnamo mwaka 1950 Papa Piusi wa saba alitangaza kwamba baada ya kumaliza mwendo wa maisha yake duniani, Mariamu alichukuliwa mwili na nafsi katika utukufu wa mbinguni.
Mhm.
Hii ilikuwa ni tangazo la Papa Piusi wa saba, ndio alivyo nini walivyoongea hivyo, note wa saba, sorry, wa 12.
Mm. Okay.
Lakini kupanda kwake mbinguni au kupalizwa ni fundisho rasmi katika kanisa Katoliki la Roma, yaani kupalizwa kwa Mama Maria, ili ni fundisho katika kanisa la Roma. Hata hivyo, fundisho hilo halifafanui ikiwa Mariamu huyu alikufa kimwili au la, ila imani sasa maarufu hii ya Kikatoliki inabishana kwamba Maria hakuwahi kufa bali alilala. Ndivyo ambavyo inajulikana kwa imani hii sasa.
Mm.
Sasa abei ya Domitian kwenye mlima Sayuni inaadhimisha tukio hili. Katika pazia lake sanamu ya mbao inawakilisha Mariamu aliyelala, na makanisa ya mashariki ya Orthodox yanaamini kwamba Mariamu yeye alikufa. Makanisa ya Orthodox yanaamini alikufa, lakini bila kuteseka, maana yake katika hali ya amani ya kiroho, na akazikwa katika pango karibu na bustani ya Getsemani.
Mhm. Mm.
Kwa unaona hapa sasa kuna dhana mbili.
Mm.
Unaona kuna dhana ya kanisa la mashariki ambalo ni Orthodox, alafu kuna dhana ya kanisa la magharibi ambalo ni Roman Catholic.
Mm.
Kwa hiyo manake inakuwa iko hivyo.
Mhm.
Na kuto kuteseka manake, unakumbuka Wakristo walikuwa wanateswa miaka hiyo, lakini wasema yeye alikufa kwa amani.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni nadharia ya kwanza kwamba kaburi lake lipo Yerusalemu, lakini kwa imani ya Catholic Church wanaamini kuwa alipumzika siku 3 kaburini, alafu baada ya hapo akapaa kwenda mbinguni.
Mm. Mm.
Lakini nadharia ya pili ni kuwa Mariam aliishi huko Efeso ambako Yohana alihamia na baadaye kumchukua mama yake Yesu na kuhama naye mpaka huko Efeso nchini Uturuki. Hiyo ni nadharia ya pili.
Ndiyo.
Sasa hii inaanza na simulizi ya Yesu ya kusulubishwa na hasa zaidi maagizo yake ya mwisho kwa mwanafunzi mpendwa, yani Mtume Yohana.
Mm.
Ni mahali pazuri sasa pa kuanzia hapa ambapo ndipo tunapoweza tukaanzia.
Mm.
Ndio maana nikasema kuna nadharia mbili. Nadharia ya kwanza amezikwa kule Yerusalemu, lakini nadharia ya pili ni alienda Efeso au alifia Efeso.
Mhm.
Sasa kwenye hii nadharia ya pili naomba tuiangalie hasa hasa kwenye kitabu hiki cha Yohana sura ya 19 mstari wa 26 mpaka 27.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 26 mpaka 27. Tutaona kwenye hii nadharia sasa ya pili.
Mhm.
Maana ndo maana nikasema tunajikita zaidi kwenye historia kwa sababu Biblia imenyamaza, haikurekodi, haina rekodi ya hili tukio.
Ndiyo. Mm. Yohana sura ya 19 mstari wa 26 hadi 27 inasema, basi Yesu alipomwona mama yake Yesu, ngoja nianze vizuri, okay.
Na saba. Yes. Mama yake. Yes.
Inasema basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao."
Mwana. Ehe.
Yaani mama tazama mwanao.
Yes.
27. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake.
Huyu alikuwa ni Yohana mwanafunzi apendwaye.
Oh.
Sasa wakati fulani Yohana alienda Efeso, hivyo ilichukuliwa na wengi kwamba Mariamu alikuwa pamoja naye, maana Biblia inasema tangu wakati huo Yohana alimchukua nyumbani kwake, kwa dhana ambayo ilizaa mapokeo kwamba Mariamu alikufa katika mji huo wa Efeso, kwa sababu si alichukuliwa na huyu mwanafunzi.
Mm. Mhm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Unaona, na mapokeo haya kwa kadiri nijuavyo alianza tu katikati ya karne ya 4, ambapo mapokeo ya kwamba Mariamu aliishi Na kuzikwa huko Yerusalemu yenyewe, haya yalianza kwenye karne ya pili ama ya tatu.
Yes. Eh.
Kwa kuna ushahidi wa kibiblia na baada ya kibiblia kwamba Yerusalemu kwa kweli ilikuwa ndio mahali pa kifo cha Mariamu na alizikiwa Yerusalemu. Kwa ndio maana nikasema nikupe na hii dhana nyingine ambayo sasa watu wanadhani kuwa inawezekana alienda Efeso ndiko huko alikofia. Lakini ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa tuanzie mstari wa 12 mpaka wa 14.
Ndiyo. Ndiyo.
Yes, Matendo ya Mitume 1 mstari wa 12 mpaka wa 14.
Inasema, kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima uitwao Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato.
Yes. Ehe, ile tulikuwa tunajibu.
Kumi na tatu tumerudi.
Sawa.
Hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartolomayo na Matayo, Yakobo na Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo.
Ehe. Ndiyo.
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Umeona sasa, hiyo hapa tumeshaanza, maana amesema walikuwa wamedumu katika moyo wa kusali.
Oh.
Sasa zaidi ya mitume 11, Mariamu mama yake na Yesu ndiye mtu pekee aliyetajwa katika kusanyiko hili la wanafunzi baada ya kupaa, ambao walikuwa washiriki wa kwanza wa kanisa la Kikristo la Kiyahudi.
Ndiyo.
Maana ukumbuke kanisa la Kikristo la kwanza la Kiyahudi huko Yerusalemu. Lakini hata hivyo Biblia haitupi maelezo zaidi kuhusu maisha ya kidunia ya Mariamu, angalau si moja kwa moja. Lakini Matendo ya Mitume huwa inaacha mtu kudhani kwamba Yohana alibaki Yerusalemu kwa muda mrefu sana baada ya kupaa kwa Yesu Kristo, ambayo inamaanisha kwamba Mariamu angebaki huko akiishi katika nyumba ya Yohana. Maana yake Yohana alikaa Yerusalemu kwa muda gani? Naam, tunajua kwamba Yohana alikuwa Yerusalemu kwa ajili ya baraza lile la Yerusalemu, baraza la mitume lile ambalo lilikutana ili kuzingatia mbinu za umishonari za Paulo kati ya mataifa. Hii ni kutokana na Matendo ya Mitume 15, hiyo sura inaelezea hivyo. Maana Paulo anataja uwepo wake wa Yohana katika barua ya Wagalatia. Kwa hiyo maana Paulo anasema walipoona mimi nimekabidhiwa injili kwa mataifa kwa watu wasiotahiriwa kama vile Petro alivyokabidhiwa injili kwa ajili ya waliotahiriwa, na huyo anasema Yakobo na Kefa na Yohana ambao walikuwa watu mashuhuri kama nguzo kule Yerusalemu. Kwa manake huyu Yohana manake muda mrefu sana alikuwa amebaki hapo Yerusalemu. Na kama amemchukua mama yake na Yesu Mariamu akaenda kukaa naye kuishi naye, it means hata anapoondoka kwenda Efeso, manake mama amebaki kwenye ile nyumba pale.
Ndiyo.
Ndio maana sasa ya hii kwa swali ambalo ndugu yetu namna alivyoliuliza.
Oh.
Lakini hata kama tutakubali tarehe ya kitamaduni ya kuzaliwa kwa Yesu, Mariamu manake angekuwa na umri wa miaka 65 mwaka wa 50.
Okay.
Yes, maana tunapoangalia yani mwaka wa 50 Mariamu angekuwa tayari ana umri wa miaka 65. Wasomi wengi hata hivyo wanasema kuzaliwa kwa Yesu kama miaka 7 mapema, ambayo ingemaanisha kwamba Mariamu alikuwa na umri wa miaka 70 mnamo huo mwaka wa 50. Maana hapa tunaongelea mwaka wa 50.
Ndiyo.
Lakini katika kitabu chake bwana mmoja kinaitwa Path of the Messiah anapendekeza kwamba Yohana hakuondoka kwenda Efeso hadi baada ya uasi wa Wayahudi kuanza mwaka wa 66.
Okay.
Yes, bana amechimbua huyu bwana. Amechimbua kwao, anapendekeza hivyo. Sasa kama mwaka wa 50 Mariamu mamake na Yesu ana umri wa miaka 65 au 70, maana yake Yerusalemu inapoanguka mwaka wa 66, Mariamu ni mzee sana, asingewezana na hiyo mikiki mikiki ya kutoka Yerusalemu kwenda huko Efeso.
Ndiyo.
Maana anasema Yohana aliondoka pale Efeso baada ya hayo mambo sasa, hii Yerusalemu kuanza kuvamiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo chanzo cha mapokeo yanayohusu kifo na maziko ya Mariamu ni hati baada ya Biblia inayojulikana kama Transitus Mariae Kilatini, maana yake kuvuka juu ya Mariamu ndio maana yake.
Mm.
Yes, lakini ingawa hii imezingatiwa kwa muda mrefu kama hati iliyotungwa katika karne ya nne ambayo kwa njia ilitangulia mapokeo ya Efeso.
Mm.
Kwa tafiti za hivi karibuni tu zimedai na kubainisha zaidi ndani ya hati hiyo kuhusiana na kuwepo kwa kaburi hili la Mariamu upande ule wa Yerusalemu kama tulivyoangalia ile dhana.
Mm.
Sasa kulingana na hii, Mariamu alizungukwa na mitume wote alipokufa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo yule bwana mwandishi Pixner anahitimisha kwamba Mariamu alikufa karibu na wakati wa baraza la Yerusalemu.
Mm.
Kama hii ingehakikisha kwamba mitume wote walikuwa wako Yerusalemu, maana lile baraza lilikuwa liko Yerusalemu.
Mm.
Ndio maana unaona hawa wakina Paulo wakienda huko upande wa mataifa wakifungua kazi, alafu wakatoka wale watu kule, kukiwa na jambo lolote wanalohitaji ufafanuzi, wanasema wacha tutume barua kule Yerusalemu.
Mm. Mm.
Na hiyo inaitwa didaskaleo.
Mhm.
Maanake watume kule alafu wapewe mwongozo kutoka, maanake ni baraza liko pale. Kama Mariamu amekufa wakati lile baraza limemzunguka, hakuna haja ya yeye kuzikwa Efeso, hapana, lazima alizikwa pale upande wa Yerusalemu.
Mm. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo sasa ndivyo hivyo. Kwa katika hati sasa iliyotoka mwaka 451 baada ya Kristo, akijibu ombi la masalio ya Bikira Maria, baba mkuu wa Yerusalemu, alijibu kwa imani yake thabiti kwamba masalio yake yalikuwa katika kanisa la ajabu la mama wa Mungu aliyebarikiwa Bikira Maria katika mahali paitwapo Gethsemane, hapo mwili wa Mariamu uliwekwa kaburini.
Mhm.
Ndiyo maana yake.
Mm.
Kwa hiyo maana yake sasa, swala la kupaa mbinguni hakuna rekodi hiyo. Maana aliuliza, je, alipalizwa mbinguni baada ya kufa au ilikuwaje?
Mm. Mm.
No, ile isipokuwa kwa imani ya madhehebu fulani, kama nilivyosema, unajua kuna dhehebu la mashariki na dhehebu la magharibi, ndio imani hizi sasa zinaamini tofauti.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Unajua kuna imani pia za dhehebu pia mojawapo hawaamini kuwa Mariamu alizaa watoto wengine.
Mm.
Hiyo hawaamini, yani wanasema tu alibaki tuna Yesu huyo huyo, baada ya kumzaa basi akawa ni, ndio maana anaitwa mama mtakatifu wa Mungu.
Mm. Mm.
Ni kutokana na mafundisho ambayo wamefundishwa. Ndio maana nikasema isichukuliwe kama ni sijui, hapana, tunaangalia yes, zile facts ambazo ziko kulingana na historia na baadhi ya maandiko.
Ndiyo. Mm. Fact. Mm. Sawa sawa.
Yes.
Kila tukigusaga habari hiyo najua maswali ni mengi. Kwa hiyo una maswali, endelea tu kutuma kwenye namba husika ya kupokelea maswali hayo yote ya 0758750704, 0758750704.